Nikupe kiasi kidogo hapa. Hiki hapa.
Haya. Madam Lucy.
Vipi?
Mbona unanipa 60,000 wakati nimekwambia 30,000?
Sasa unashangaa nini? Nimeamua kukuongezea. Ukaenjoy leo na wewe ukakae sehemu kwenye viti virefu, unasema wenyewe viti virefu. Kidogo leo ukafurahia.
Basi sana, nashukuru sana.
Haya.
Basi nikutakie siku njema.
Haya, karibu tena.
Haya, asante sana.
Maana mimi niko single sasa hivi, niko peke yangu peke yangu hapa. Natiatia tu huruma.
Hamna, hata usijali. Mungu yupo, atatukumbuka.
Hata sijui ni lini.
Hamna. Siku sio zani. Mungu anafanya muujiza.
Haya bwana fundi, karibu.
Haya, asante sana.
Haya, asante.
Haya.
Haya.
Maliza.
Niambie mzee wa kulelewa.
Acha sifa na wewe basi.
Sasa sifa nini mwanangu?
Sasa chana na mimi naenda mtaani hapo kutembea tembea basi.
Baridi ni wewe tu mwanangu.
Kwa nikatembea tembea ni nyoshe nyoshe miguu nini.
Fresh, angalia hauni mwanangu. Sema hauna cha kuibia, haina noma, wewe nenda.
Kwa baadaye basi.
Baridi. Ehe. Muda wa kutajirika sasa. Manake mtu tunamuomba hela, afu dakika za mwisho anakuwa ana hela humu ndani, afu ndio tunamwangalia, angalia tu beki ya sala sala. Sasa ngoja nimuoneshe mfano. Mimi ndo mtoto wa town kitambo. Nimuelekeze kwamba mimi mazingira ya mjini nilianza kabla yake. Je, nipige kwanza vibunda hata viwili hapa. Sasa najifanya hana hela. Akija kuniuliza ndo atajua kwamba itakuwaje. Namwashia moto huyo baba babake. Ngoja nimuoneshe kazi hii yenyewe iliyobaki. Na wapigie kina Fazakali pale. Wahuni ni wafuate kwanza. Dakika za mwisho waje wampurue na hii. Ngoja kwanza, nataka nimuoneshe kazi. Mtu mwenyewe mtoto wa Mbwinde tu, alafu ananiambia kitu gani? Sijui ilikuwa hivi. Jordan ni mshamba tu. Mimi mjini nimwambia kwamba nimetangulia kitambo kabla yake. Oh, mtu vizuri tu, hata hela ya kula hatoi, wakati ana hela kibunda cha kujaa kabisa milioni 3. Sasa ngoja nimuonyeshe kazi. Na akija kuniuliza hapa anajifanya kama sio mimi, kama kawaida. Yes, anajifanya jeuri, alafu anajifanya snitch. Na hapa yenyewe kuja kwa kuja niende kwa kina Fadhakali na kwa mchongo. Waje waipige na hii. Lazima tutajua ni wahuni ambao wamebeba begi. Subiri nikaoneshe kazi huyu mshamba.
Wanangu. Hapa maskani hapa juzi alipita mchumba wanangu. Ila wewe mchumba miausho asiola.
Oya familia, familia. Oya kama kawa wanangu.
Oa hizi hapa.
Oya faza kali.
Oa wakuzi.
Oya hizo.
Walizo.
Oya unakuaje wadau?
Kama kawaida mwanangu.
Kama
Oh, tawala mwanangu. Yenyewe wenyewe mnajua. Ikishatokea hapa ujue kuna kitu mwanangu dili.
Sio michongo yako ya miausho sasa.
Oya mwanangu hili kidili kweli ujue. Oya si watani. Sikia mwanangu. Kuna mshamba mwanangu atoka Mbwinde mwanangu juzi. Kuna kitu chake pale kimekaka, kimezagazagaa mwanangu, na kama moko mwanangu, inabidi tukaivagae.
Acha masia.
Sasa mwanangu mimi nawaambia mchongo mchongo kweli mwanangu, sijawahi kuwapa dili kama hilo.
Oa nitakuzingua kama uongo.
Oa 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 oa.
Mtoto, we mtoto.
Oa oa. Oa msipayuke kwa tueni kaeni chini.
Nisikilizeni basi mwanangu, mimi sijocheleshi mwanangu. Kwa kuna mshamba mwanangu katoka Bwi, kama nilivyowaambia mwanangu anaitwa Jordan. Oa.
Sikiliza.
Yeah.
Kwa unamaanisha wewe ni mnyanga.
Sasa mwanangu mshamba tu mwanangu ikaa kiasala sala pale mageto afu nimempokea.
Oa. Katika siku ulioleta michongo leo.
Hizo.
Sema mchongo ukifeli unanijua kabisa.
Mwanangu mimi sijawahi kufailisha
Hatumaindishi. Hatupagilii utoto maana tunakuelewa na michongo kitototo unaleta hapa.
Amna mwanangu, niete mchongo wa ajabu kama na milioni kwenye milioni mwanangu.
Hatupagilii. Hiyo milioni 1 hiyo.
Milioni 1 mwanangu, sikia.
Dalili.
Sasa mwanangu nini? Nitakiwa mje maskani pale mwanangu. Mtie vurugu kinyama. Yaani mtimbwile timbwile, yani mwanangu nipige mabao kama si wajui mwanangu. Kitu chochote sasa mwanangu cha kufanya. Mkachukue begi tu, mazingira ya home mnapajua pale ghetto.
Begi kama begi au sio?
Mnapaelewa. Begi tu. Begi kuna begi fulani hivi mwanangu, yenyewe mtajua tu mkishaingia ndani pale kuna upya fulani hivi.
Kuna begi la kijani mwanangu limeenda hivi hewani.
Hizi hapa hizi. Oa hiyo zimeisha.
Wasikia? Oa begi tu mwanangu kuna milioni 1 mule. Mkifeli mmeshafilisha kila kitu mwanangu.
Yeah, katika maisha yangu sijawahi kufeli. Wanangu tunafeli?
Hamna mtu.
Hatufeli.
Yaani hapa sikia. Labda utufelishe wewe na ukitufelisha.
Kwa mwanangu.
Oa ukitufelisha. Oa.
Oa mwanangu chewa. Oa chewa.
Hizi hapa.
Oa sikia mwanangu. Mngeshapiga hiyo milioni 1 mwanangu. Tano yangu, tano yenu.
Au vipi?
Kiutawala.
Hizi hapa.
Oa sijicholeshi mimi naondoka.
Uhakika.
Haina noma.
Sema nini?
Sasa hizo.
Sasa nini mwanangu tena mwanangu kuna kitu gani?
Chaje na wewe unaona tushawaka hapa tuelewi.
Tupe la mpepe bwana.
Sio mwanangu nilikuwa mbukujero mwanangu mfukoni, ngoja niwache hata jero.
Hiyo maisha.
Sasa mwanangu mbona amechukua mpaka buku?
Sasa
Sasa fazikali mwanangu ndio tamaa.
Oa, tembea babu, tulia tupige uhakika hizi hapa.
Basi baridi mwanangu, haina noma chewa.
Kasomana mwanetu hizo wawe.
Oa malume. Oa malume, sikia. Hapa tuna muda wa kupoteza, tujiandae kiutu uzima penyewe tunakinda. Au vipi? Kizito.
Mpela mpela.
Oa hizi hapa.
Oa hii hapo.
Kaniambia mwe chwali kaje kashikiwa maiti ondokeni.
Si nimpigie yule fundi. Mimi nimemuelewa yule. Kasema yuko single na mimi niko single. Sasa bora tu nimpigie hapa nimuongopee. Nimwambie aje, bomba limepasuka tena. Aje tu yajenge. Kwanza nimpigie simu kwanza hapa. Nimsikilize atanijibuje saizi.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Pokea fundi, pokea. Pokea bwana, pokea bwana simu. Fundi. Pokea bwana.
Hello?
Halo, mambo fundi.
Safi kama Madam Lucy.
Kwema za kwako?
Njema, vipi? Mbona usiku sana? Na usalama kweli?
Usalama upo bwana kiasi.
Okay. Kuna nini? Niambie.
Ile shida ya bomba ile. Bomba limeharibika tena.
Hakuna. Ashindwe. Wewe usiniambie.
Kweli, yani nilikuwa naoga na shangaa tu ghafla maji yanatoka mfululizo, hata nikulifunga nimeshindwa.
Kwa hiyo maana yake limepasuka.
Hata sijajua mimi. Wewe njoo bwana uone, uangalie maana wewe ndio fundi. Mimi hata sijui kitu.
Sasa hivi ni usiku, sasa hivi siwezi kuja.
Bwana, kwa nini sasa huwezi kuja? Sasa umesema kwamba mke wako hayupo, sasa unalala peke yako tu hapo. Si uje fast uangalie.
Okay. Usiku huu?
Ndio, njoo.
Madam Lucy. Kufanya hivi?
Ndio.
Nitakuja kesho basi kwa sababu sasa hivi unajua huu ni saa 7 hii.
Najua saa 7 lakini nimekuwa huru sana kukupigia ulivyoniambia kwamba uko peke yako na mimi niko peke yangu, kana naweza nikakupigia tu muda wote nikakupata.
Okay. Yaani kweli uko sahihi. Kama sasa unajua kama sasa hivi kuna vibaka, kuna wezi. Unajua tena usalama ni mdogo.
Basi sawa, hiyo kesho. Sasa kesho saa ngapi unakuja?
Kesho kwenye mida ya saa 4 asubuhi nitakuja.
Basi sawa, utanikuta.
Basi poa.
Haya, usiku mwema.
Haya, kwako pia.
Haya, asante.
Haya.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Kwa telea pote.
Kufa mbali ya manji.
Kufa mbali punda.
Maana kwanza nimeenda kupunguza zile nguo kwanza zilikuwa zinanitia joto. Kwa hiyo ina maana wewe umetia mgomo kuondoka hapa nyumbani kwangu, si ndio? Wewe si nilikwambia nikirudi nisikukute?
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli. Akili zangu ziko. Niko hopeless.
Nilikwambia kabisa naondoka Skola. Nikirudi nisikukute. Unafanya nini hapa sasa?
Yaani unajua nini shoga yangu? Mimi sijondoka kwa sababu nina ubuyu nataka nikwambie.
Una ubuyu? Una ubuyu gani?
Sasa si ndio kae chini nikwambie ubuyu wenyewe unakula wima wima.
Sitaki hata kukusikiliza. Nimechoka kukufuga Skola. Naomba uondoke nyumbani kwangu. Yaani wewe uishiwagi story na uishiwagi kunipooza kwa sababu unanijua madhaifu yangu, mimi ni mtu ambaye na huruma.
Nilishakwambia nikirudi sikukute. Hapa sasa nataka kunipoza. Unanipoza nini sasa?
Mimi wala hata sikupozi. Kaa chini nikupe ubuyu kwanza ujue alojili.
Haya.
Sasa shogangu, unajua jana wakati tunaondoka pale ulikuwa umeona, kwa sababu na wewe mwenyewe unapenda sana kuongea, unapenda make kila kitu wewe unataka kiishi kwa kuongea. Huwezi kumaliza kitu kistaarabu.
Kama unanitibua.
Kila siku nakutibua.
Ongea na kusikiliza ili uondoke.
Sasa iko hivi. Jana ilivyokuja Jordan jana alivyoniachia ile hela. Bwana, kumbe siku ile tulivyoondoka kule na kina Shadia aliachika.
We.
Kanipigia simu ananiambia, oh, siku ile mlivyokuja, yani sio siri na mimi uliniharibia, tumeachana na pale mimi si unajua palikuwa sio pangu mimi tena. He. Mwenzangu kumbe analelewa.
We.
Kumbe lile lishangazi.
Kumbe mazito mwili wote wale kumbe analelewa.
Ha, anakula mayai ya bure. Sasa ndo oh, sasa hivi nipo kwa rafiki yangu ambaye nilikuja naye, nataka tupange chumba, tuanze kukaa wote kwa sababu wewe ushaachika kwa mmeo na mimi nishaachika kwa yule mama. Kwa sasa ndo tuanze rasmi maisha kama mke na mume. Hapa shoga yangu ndo nilikuwa nakusubiri. Nikwambie hayo ndo niende tukaanze kuishi naye, maana leo huyu anatafuta chumba.
Kwa hiyo na wewe una moja.
Kwa sababu tena mimi tena ndoa ndo ishavunjika tena. Yule bwana tena kuniona hataki. Kashaingiza na wanaume malaya ndani. Bora tu nikae naye Jordan kwa sababu si unajua mimi yule ndo kanitoa usichana wangu. Tumetoka mbali. Nikaishi naye tu.
Hivi kumbe wewe una akili eh? Mimi nikajoga zina chaji, ushajifunza, kumbe hauna akili hata kidogo. Hata za kujiongeza we huna. Skola. Kwa nini wewe akili zako kila siku hazikui, hazitanuki, haziangalii mbele? Kisa 70,000 uliopewa jana. Leo hii unataka kwenda kurudi kwa yule mwanaume kweli? Skola, badilika, acha upumbavu. Hivi unaona mimi ninavyoteseka kwa ajili yako? Ulioni hilo?
Sasa shoga yangu, si ndio maana nikasema niende tu nikaishi naye nianze kupambana na mimi.
Acha upumbavu. Wewe ni mtu mzima, jiongeze. Basi mimi nilishakubali kwamba yani unanikata Skola. Yaani mimi nilikubali kabisa kukusaidia wewe. Ila panapoendea mimi naona kabisa yani tunashindwana. Badala hapo ukae ufikirie kwamba una nafasi ya kurudi kwa mume wako, huenda mume wako akakaa akakusamea akakurudia. Wiki mbili unataka yani kuisahau ndoa, urudi kwa ule mwanaume ambaye alikuachanisha kwenye ndoa yako kweli? Hivi unajua kama ule mume wako wa ndoa zile ni hasira anazozifanya zote ni hasira, anaweza akarudisha moyo wake nyuma na akaja akakurudia. Hivi unaliamini hilo? Kwa hiyo usifanye vitu kwa kukurupuka. Angalia, je, mbele yake kuna nini? Na ukumbuke ile ni ndoa, sio mlichukuzana tu mkaenda mkaishi. Ile ni ndoa ambayo imefungwa kabisa, na unajua kabisa ndoa zenu za Kikristo nyinyi hazifi kirahisi kama wewe unavyotaka kuichukulia. Kaa chini ufikirie. Kaa chini ufikirie mara mbili mbili kwamba unachokiamua wewe ni sawa. Utakuja kunishukuru baadaye nini mimi nimeongea. Maana unaonaga tu mimi sometimes kama sina akili, lakini mimi nakutanua sana wewe akili zako. Na kingine, fikiria hicho nilichokwambia. Ila kama utaona Jordani ni sawa, utakavyoondoka hapa kikienda kikikulamba tena huku kwa Jordani, hapa kwangu usije maisha yako yote, na usije ukanitafuta kwa simu wala kwa njia yoyote, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimeshakushauri vizuri kwamba tulia, mume wako atakuja tu kukusamehe. Umeshindwa kunielewa, umeenda kwa Jordani, mimi na wewe tutakuwa tumeishia hapo.
Sawa rafiki yangu, mimi nimekuelewa. Ila kama umenipa pia kweli idea nzuri juu. Kama pale mwanzo alikuwa analelewa. Sasa hivi tena mimi si nitaenda kumlea mimi nikapambane tena nimlee.
Ah, kumbe unalijua hilo eh? Unapojizima data na uliniambiaga mwenyewe kwamba yule mwanaume aishalelewa na wanawake karibia 7 huko sijui 8. Wewe tu ndio ulikupata maisha magumu.
Na kashazoea kulelewa yule, hawezi kukuhudumia. Hawezi. Sasa ichanganye.
Haki ya Mungu pale nilikuwa naenda kukuponza mwana.
Ah, auponzi. Kuuponza. Kuuponza huwezi kuuponza mpaka kikukute ndio utakapojua kwamba uliponzwa. Unaionaje hiyo?
Sawa basi. Nimekuelewa.
Na kingine, ukitaka kuendelea kuishi hapa kwangu, habari za jirani sitaki kusikia. Naomba ufute namba yake. Sitaki akanyaga hapa kwangu, sitaki uongee naye wala uonane naye. Kama umeshindwa masharti yangu, unaweza kwenda.
Basi wewe naye ndio umekuwa kama mama yangu sasa, nimekuelewa.
Si upo kwangu, ni himaya yangu, lazima ufuate nini mimi nataka, sio wewe unataka nini. Sawa?
Sawa, bi mkubwa. Nimepika hapo ubwabwa na samaki wa mchuzi.
Tena nimetoka kuna njaa, nimekuja nakuja kukufukuza, lakini ngoja kwanza nile.
Ubakize hivyo na usiku.
Samaki mkubwa huyo.
Hela hizo.
Kwa hela gani babu na wewe?
Baadaye basi utanisindikiza nikaangalia vinguo.
Haya sawa, usijali.
Madam Lucy? Madam. Au katoka huyu. Basi mimi kwa hewani. Madam Lucy? Madam.
Karibu.
Ah, kumbe upo.
Nipo.
Nikajua umetoka.
Hapana.
Ah, haya niko hapo sebuleni hapa.
Karibu pita.
Ah, niingie ndani?
Mlango uko wazi tu hapo.
Aushaka mazingira sawa?
Yako sawa.
Haya. Odi mpaka ndani.
Karibu.
Madam Lucy bana.
Vipi fundi?
Safi za kwako?
Nzuri za kwako.
Ah, njema za siku zile.
Safi.
Naona mwenyewe umetulia, umepoa mwenyewe. Madam Lucy bana. Una mikao.
Kawaida bwana fundi.
Umesema bomba ndo limeharibika?
Angalia tu wewe mwenyewe hapo.
Ila kuogea au ila nani? Na kunawia?
Fundi kagua tu hapo.
Hili zima mbona? Hata hili zima. Madam.
Vipi?
Basi unafunga mlango tena na kufuli.
Sasa mbona unashangaa? Unashangaa nini sasa?
Wewe umeniambiaje kutengeneza bomba? Sasa mbona mabomba yote mazima haya?
Sasa usikujua nini bwana na wewe fundi? Mimi nataka bomba lako.
Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, unaipenda sio? Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, kila mtu anaumizwa. Mapenzi, mapenzi yanaumiza, mapenzi yamenifika mwenzenu, sidhani naipenda, najua